Jemedari, kwamba hawajaalikwa na walipaswa kualikwa, labda wamenyong'onyea hilo kuona wenzao Simba wapo kwenye mkutano ambao ni mkubwa na umeweka historia hapa Tanzania.
Hii walipaswa ndio imenishangaza. Walipaswa, yani kupaswaje yani? Yani
Yaani walihitajika kualikwa kama ambavyo imefanyika kwa Simba.
wanahitajika na nani?
Simba wamealikwa na nani?
Yani as if kulikuwa kuna ulazima.
Yeah, ulazima unajua inapokuwa walipaswa, yani ya kwamba hawa lazima walitakiwa kualikwa.
Ngoja basi tuende taratibu. Simba wamealikwa na nani? Labda inatazamwa na ukubwa pia wa club Tanzania, au ni nini ambacho kinaangaliwa?
Yani na nani? Yani iwe ili No, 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 no. No, no, no. Unajua sisi tumehost tu mkutano. Unaona? Lakini wenye mkutano ni CAF, ndio wanaofanya taratibu zao zote.
Wewe umepata taarifa Simba wamealikwa na nani?
Yes, wamealikwa na CAF moja kwa moja.
Na CAF.
Tena hata TFF wameletewa orodha ya watu ambao wamealikwa na CAF. Sawa sawa. Wao wameona jina la mwenyekiti wa board ya Simba hapo kwamba hawa ndo katika watu tulioalika, hawa hapa wapo. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi ya Simba pia hata tiketi yake kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye mkutano amelipiwa na CAF, amelipiwa hoteli, yani maisha yake yote mpaka anarudi. Na hii ni kwa sababu pale walikuwa wanakwenda kuzindua Super League ambao Simba yumo ndani yake. Sawa sawa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Lakini nimemsikia kwa maestro, nimemsikia ndugu yangu Simon, anayealika ni CAF na wala sio TFF.
Simon.
Lakini unajua kwa sababu tunajifundisha, sawa, na kwa nia njema kabisa, na kwa sababu watu bado wachanga kwenye haya mambo ya mpira. Unajua kwenye mkutano wa CAF kuna vitu vingi unaweza ukavipata, sawa. Utapata kule networking, utakutana na watu wengine kadha wa kadha ambao utajitambulisha kwao. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu mwingine ambao wangeweza kuufanya kwa kuona umuhimu wa kuwepo kwenye ule mkutano, sawa. Utaratibu, kwa sababu wewe uko hapa hapa, mkutano uko hapa hapa. Imagine kuna watu wametoka nje ya Tanzania, hawakualikwa, lakini wameomba kuja kuwa observers pale. Kwa hiyo wangeweza kuomba kama maobserver kwa kujua umuhimu wa kuwepo kwenye huo mkutano. Wangeweza kuomba kama maobserver, kama ambavyo Senzo alikuwa kwao, aliomba kama observer na alikuwepo kwenye mkutano. Kwa wao pia wangeomba aidha kupitia CAF wenyewe moja kwa moja au kupitia tunasema LOC, Local Organizing Committee, ambayo ilikuwa hapa chini ya Mzee Tenga. Wangeomba tena, wangeuliza tu, sisi hatujaalikwa, sasa tunafanyaje ili kuwepo kwenye mkutano, kwa sababu sisi tunajua umuhimu wa huo mkutano. Ndio maana jana tumemuona Barbara akiwepo, lakini Barbara sio mkutano wake wa kwanza kwenda, sio event ya kwanza ya CAF Barbara anakwenda, amekwenda kwenye event nyingi, na hizi za nyuma alikuwa anaomba, anajilipia, yani anaomba afu anajilipia kwenda.
Alikuwa anaomba.
Sasa inafika hatua baada ya network yako kuwa kubwa, wewe sasa unaalikwa kwa sababu uko part and parcel ya wao, wanakuona umeomba huku, umekwenda kwenye shughuli yao hii, umeomba huku, umekwenda kwenye shughuli yao hii. Sasa na wewe kwa sababu ukiwa kule hauishii tu kukaa pale kwenye kuangalia ukaondoka, utafanya kazi ya PR kwa ajili ya klabu yako.
Ndio, utapiga picha na Eto'o.
Uko pale kwa yes, uko pale kwa ajili gani? Na ukipiga picha na Eto'o unaonekana mshamba huku kwetu, oh, yesu nini nini, lakini unatengeneza network,
Network.
Network.
unazidi kujikuza, muda utafika tu, sawa.
Au Yanga hawakujua utaratibu ukoje wa kuomba na
Kwa hiyo ndio maana mwanzo nilikuona umetabasamu, ulicheka hivi wakati nasema haya mambo watu bado wachanga, ukacheka. Sasa ukakuta kujua ndo uchanga. Ule unaanza swali unalolianza kwamba hawakujua, huo ndo uchanga
Au
Kweli kama utaratibu
nilokuona. No, no, no.
au ulikuwa unacheka nini?
unafahamika.
Tunu, hebu niache basi.
Mbona?
Hilo swali linalokuja la kuto kujua, hilo linatokana na uchanga. Kwa bana hiki mimi sikijui kwa sababu bado mchanga. Sawa? Watu wakishajua, na ndio maana nimetanguliza hapa kusema tuna nini?
Kwa sababu ule mkutano ni mkubwa, viongozi wa dunia wapo.
Tunasema tunajifunza. Sawa?
Eh.
Kwani Azam haiko kwenye nchi hii? Sipo. Si ndio?
Wapo na klabu nyingine zote.
Hawakupaswa kualikwa. Ukubwa wa Azam hivi unafikiri Afrika hapa haujulikani? Popote hakutakiwa kwenda. Ilipaswa wao pia kwa kutambua umuhimu na ukubwa wa hili tukio linalotokea pale, na wao pia wangepaswa kuomba, si ndio? Ndio maana nimesema, nimetanguliza Salim Abdalla Muhene, try again, amealikwa na CAF moja kwa moja kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport ambayo iko kwenye Super Cup. Unamlaumu nani? Na huo mwaliko haupiti TFF.
Haupiti TFF.
Na ni mkutano ni kati ya CAF na wanachama wake ambao ni mashirikisho ya mataifa tofauti.
Kwisha. Na nyinyi mnaokwenda pale ni hosting FA, TFF ni hosting FA. Wanatengeneza local organizing committee ambayo kupitia hiyo nyinyi mnaweza mkaomba kuobserve, ku observers, ukaomba pale au ukaomba CAF moja kwa moja.
Kwa hiyo mara turudi kama mwaka 2016 ambapo Yanga walialikwa kwenye mkutano wa CAF ambao Baraka Deusdedit hakwenda.
No, ule ulikuwa mkutano wa CAF.
Ulikuwa nini?
Ilikuwa wanacheza mashindano ya CAF. Sawa. Wakatakiwa kwenda meneja, akatakiwa kwenda CEO na mtu wa tatu alikuwa daktari. Sawa. Naenda mashindano ya CAF na kwenda tena, ilikuwa ni hatua ya makundi.
Ndio.
Sawa. Kwa wanapotakiwa kwenda pale, CAF wao wakatuma tickets za kwenda na kurudi na malazi. Klabu kikatakiwa watoe allowance tu ya watu wao kwenda, lakini wao hawakwenda. Matokeo yake kabla ya mashindano unafanyika mnakwenda kwenye semina.
Ni before mashindano, kuna utaratibu ambao unaenda kufanyika,
Kwenye ile semina mnaelekezwa mambo ya kibiashara,
mnapewa semina, mnapewa hiki na hiki na hiki.
Eh.
CAF wanatakaje, watu wa marketing wanakuwepo hapo, wanaelezea kuhusu matangazo yanatakiwa kuwaje kwenye viwanja, kwenye jezi zenu.
Okay.
Ndio maana hata kama unakumbuka kwenye hiyo mechi ya Afrika walienda kuanza away, wakaazimwa jezi na timu waliokuwa wanacheza nayo,
Ah.
Mm.
walinunuliwa jezi kwa sababu jezi zao zilikuwa na quality group wakati ule ambayo matangazo yani lilizidi kinachotakiwa kuwepo kwenye jezi.
Ndio.
Wakahangaika kutafuta jezi, pia walipewa kits zile za training kits, tunasemaje, vifaa vya kufanyia mazoezi, kwa mfano bibs, mipira, swini, waliazimwa kule sababu wao walipishana na vifaa vyao.
Mm. Mm. Mm.
Walipaswa kwenda kule ili wapewe vifaa vyao, wangerudi navyo wenyewe.
Mm.
Wamekwenda kwenye mechi wameshindwa kuvipata. Kwa hiyo ni kitu tofauti kidogo na hii. Hii ni kwamba wewe unaomba kwenda kwenye mkutano kama hujaalikwa, na unakwenda kwenye mkutano.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi wanaruhusiwa kwenda kwenye mkutano, hata waandishi walikuwa wanaomba. Kwa hiyo ni kufahamu utaratibu na kuendelea kujifunza, na I'm sure tutakuwa tu ila kuitaja TFF kwa namna yoyote ya kwamba sio mwaliko ulikuwa unapita kwao, sio ni nini.
Mm. Tutaenda vizuri. Mm. Mm.
Na kwa hali iliyopo sasa kati ya Yanga na TFF ni kama vile tunataka kutengeneza kitu ambacho hakipo. Hii TFF wala hawahusiani nayo
Mm.
Yani TF na
kabisa kabisa, wao ni hosting FA tu na
Au Jeff, una mawazo tofauti kuhusiana na hili? Ah, okay, uko sawa sawa. Sawa.